Alex Mjeni ni mkuu wa idara ya biashara wa benki ya NMB, na sisi benki ya NMB kama mnavyofahamu ni wadau wakubwa sana wa wajasiriamali wadogo na wakati, kwa kushirikiana na SIDO ambao kama mnavyofahamu wamekuwa ni vinara wa kuhakikisha kwamba sekta hii au segment hii ya wafanyabiashara wa kati na wa chini inakuwa kwa kuwapa mafunzo, kwa kuwawezesha vifaa.
300 kutoka jijini Arusha kwa maandalizi ya mradi huo.
Na sisi kama benki ya NMB tukaona ni bora kushirikiana na wenzetu wa SIDO, na katika kushirikiana huku pia tulianzisha shindano ambalo linaitwa Biasharika, na moja ya vitu ambavyo tunavifanya mojawapo siku ya leo hii ni kukabidhiana hizi shelf ambazo sisi kama benki ya NMB kushirikiana na SIDO tunataka tuzitumie katika kuendeleza mafunzo ambayo wenzetu SIDO wanayafanya, lakini pia kuwajengea uwezo wa kuendelea kufanya biashara, lakini pia na usimamizi wa biashara zao. Hii showcase ni iko imara sana, lakini pia inamwezesha mzalishaji mdogo ambaye ni sehemu ya mafunzo ya SIDO kuweza kupanga bidhaa za aina mbalimbali ambazo watumiaji wa bidhaa hizo wataziona kwa uzuri kabisa, lakini ni kabati ambalo au tuseme showcase ambayo inadumu kwa muda mrefu kama tulivyoeleza mwanzo. Ina uwezo wa kubeba bidhaa nyingi ambazo tunakadiria uzito kati ya kilo 20 mpaka kilo 30, lakini pia ni imara sana. Tumeanza nayo hii kama tunaionyesha, lakini kuna shelf nyingine ambazo tutaendelea kuzileta ili ziweze kuwasaidia SIDO wenzetu ambao wao wanajenga hawa wazalishaji wadogo wadogo ambao ni sehemu ya wafanyabiashara wadogo na wakati kwa Watanzania. Asante.
Naitwa Sylvester Mpanduji, mkurugenzi mkuu wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo. Siku ya leo tumefarijika sana kwa sababu tunaanzisha mahusiano muhimu kati yetu sisi SIDO na wenzetu wa NMB. Katika mashirikiano haya wenzetu wa NMB wanaanza kutupa display show ambazo zitatusaidia sana kutangaza shughuli ambazo tunazifanya sisi SIDO, lakini vile vile wenzetu wa NMB. NMB ni wadau wakubwa kwa sababu sisi kama SIDO jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawahamasisha Watanzania wanaanzisha viwanda, lakini katika kuanzisha viwanda kuna changamoto kubwa ambayo huwa wanaipata. Nao changamoto hii iko katika upande wa mitaji. Sasa tunafikiria kwa kushirikiana na wenzetu wa NMB hii changamoto tunaweza tukaitatua. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi kwa pamoja, sisi tutatoa mafunzo, lakini kila tunavyotoa mafunzo NMB watakuwepo. Kwa kufanya hivyo basi, kwa ushirika huu nadhani tunawasaidia sana wale watakaoanzisha viwanda kuweza kukua kutoka pale walipo na kuhakikisha kwamba wanakuwa. Vile vile kuna mashirikiano ambayo tunaenda kuyafanya kuyapitia Biashara Challenge, ambayo sisi SIDO tutaingia katika panel ya kuhakikisha kwamba tunawashindanisha wajasiriamali kuandika maandiko, lakini vile vile kuhakikisha kwamba zile shughuli wanazozifanya zinakuwa, na hivyo wanaweza kupata zawadi, na hizo zawadi zenyewe zikawasaidia kutoka pale walipo na kuendelea mbele. Kwa hiyo tunawashukuru sana NMB kwa kuliona hilo na kwa kuanzisha haya mashirikiano. Kwa hiyo utakapotembelea katika ofisi zetu za SIDO utakutana na showcase kama hii, lakini katika showcase hiyo utaona bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa na hawa wajasiriamali mbali.
NMB
Kariakoo pamoja tujenge.
SIDO